Gospel Icon Leo. Mungu ni halisi. Bwana Yesu asifiwe sana mpenzi mtazamaji. Tunakufurahia sana kwa sababu wewe ni mtu muhimu katika kipindi chetu hiki kizuri cha Gospel Icon URC Ukonga TV kama unavyoifahamu. Tunakushukuru sana kwa sababu umetuchagua na umekuwa ukitufuatilia vizuri sana katika kipindi chetu kilichopita, na sasa tuna kipindi kipya, msimu mpya kabisa mwingine. Tuko hapa na tunamtukuza Mungu kwa sababu siku ya leo tunaye mgeni, icon nyingine nzuri sana, mtu wa Mungu sana huyu, ambaye hivi punde tutakwenda kusikia maneno mazuri kutoka kwake. Kwa hiyo nikukaribishe ili uweze kupata vile vitu ambavyo tunavyo siku ya leo. Karibu sana mtumishi wa Mungu, dada, si dada, si mama, utatueleza tutaweza kufahamu vizuri pamoja na watazamaji.
Hey.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Awali ya yote nafikiri watazamaji watatamani uweze kufahamu kwanza. Unaitwa nani? Wakufahamu vizuri.
Bwana Yesu asifiwe, ndugu watazamaji.
Amen. Kwa niaba yao watazamaji pale.
Amina. Mimi kwa jina naitwa Angel Milanzi, ndilo jina ambalo nimepewa na wazazi wangu wazuri. Pia unaweza kuita Mrs. Meshack Usiri. Hey, mume wangu kipenzi sana ambaye amenichagua katika ulimwengu huu Meshaki.
Amen, amen, amen.
Pia mimi ni mama mwenye watoto watatu.
Naam.
Namshukuru Mungu kwa hilo.
Watoto wanaitwa kina nani hao?
Daniel mtoto wangu wa kwanza, David mtoto wangu wa pili, pia Debora ni mtoto wangu wa tatu. Mimi ni mama mwenye watoto watatu, wawili wa kiume, mmoja wa kike.
Asante.
Namshukuru Mungu kwa hilo.
Asante sana. Naam. Tunashukuru sana kwa utambulisho wako mzuri. Mimi nimefurahi, nimesikia kumbe bwana, mimi nilikuwa nimezoea ni Angel Usiri, kumbe Angel Milanzi.
Milanzi,
Lakini imekuja sasa baadaye ikabadilika ikawa Angel Meshack Usiri.
Meshack Usiri.
Na umezungumza vizuri, tumeweza kufahamu kwamba una watoto watatu. Lakini kuna kitu nimekisikia kizuri, natamani nikifahamu vizuri pamoja na ndugu watazamaji. Daniel, Deborah na huyu mwingine David.
David.
DD hizi imekuwaje hizi? Ni bahati mbaya au ni plan D?
Hiyo ni plani, yani ni plani yenyewe kwanza.
Aha.
Sio kama tulipanga.
Naam.
Hiyo imetokana na, tutoe mfano mtoto wangu wa kwanza. Mimi nilikuwa na ujauzito wa miezi 8.
Ndio.
Kuna mhubiri mmoja anaitwa Dani Daudi. Mhubiri mmoja hivi anaitwa Dani Daudi, kutoka Tanga.
Naam, namsikia huyo. Naam.
Kwa sasa akapenda uimbaji katika kwaya, sababu wanajuaga mara nyingi ukiwa mjamzito huwezi ukatumika, unakuwa ni mtu wa kulalalala tu na kukaa, yani ufanye vizuri kazi ya Mungu.
Naam, naam.
Lakini mimi namshukuru Mungu, Mungu amenipa nguvu hizo katika watoto wangu wote watatu.
Yes.
Yani naendelea kutumika mpaka siku ya mwisho. Uchungu mara nyingi unanianzia madhabahuni, kesho yake naenda kujifungua salama salimini kabisa.
Okay.
Sasa yule mchungaji akasema, ha mama, utazaa mtoto wa kiume utamwita Danieli. Kweli bwana, siku ya siku mambo yalivyokuwa, Mungu akanijalia mtoto wa kiume Danieli.
Kwa hiyo huyo ndo akaitwa Daniel. Okay.
Tunakuja kwa David. Huyu naye ni Mungu mwenyewe tu. Nilibeba tena hivyo hivyo kama kawaida ujauzito. Siku nipo leba, kwa kweli hatukupanga jina mimi na mume wangu kwa huyu mtoto wa pili, sababu tulikuwa hatujui kama tutazaa wa kike ama wa kiume.
Okay. Sawa.
Hatukupanga jina lolote kwa huyu mtoto wa pili.
Yes.
Sasa siku nipo leba nimejifungua, ndio sana naonyesha mtoto wa kiume. Nikamwambia naomba niazime simu. Nizime simu nimpigie mume wangu. Nikamwambia halo bwana, nimejifungua David. Pale pale jina likatokea David. Basi ya pili sasa kule hospitalini.
D ya pili hiyo. Okay.
Kwa hiyo na mume wangu akalipokea, akalifurahia hilo jina sababu ni jina zuri tu, halina ubaya wowote.
Naam, naam kweli. Yes.
Alafu sasa tunakuja kwa huyu mtoto wangu mdogo wa tatu ambaye ni Debora sasa.
Naam.
Nakumbuka tulikuwa mwaka 2014 13. Tuliondoka kama kwaya, tulikuwa Rombo.
Naam.
Sasa kuna wimbo wangu mwenyewe binafsi, sio wa kwaya.
Ndio.
Kwa nimeimba, kuna sehemu moja inaitwa inaimba inasema kwamba mimi ni mama mwenye watoto wengi. Sasa MC wa ule mkutano akaniuliza, wewe unasema mama mwenye watoto wengi, una watoto wangapi? Nikamwambia mimi nina watoto wawili, Daniel na David.
Na David
Sasa hivi ninamtarajia Debora. Kwa hiyo jina la Debora lilizaliwa kule Rombo Moshi wakati wa kwenye huduma.
wakati wa kwenye huduma. Okay, okay.
Kwa hiyo nilivyorudi nyumbani kaendelea kutumika kutumika kutumika, basi Mungu kasaidia, kapata ujauzito tena Debora.
Amen, amen. Kwa hiyo akaja Debora. Amen.
Namshukuru Mungu katika hilo.
Amen, amen. Mungu akubariki sana.
Kwa hiyo ndizo hizo tatu, D tatu zikathibitika kwa namna hiyo.
Kwa hiyo tukikuita Mama D tatu.
Yaani triple D hamjakosea.
Nashukuru maelezo mazuri na binafsi nimeelewa. Unajua hii siri mimi nilikuwa sijui. Mpenzi mtazamaji, mimi nimemuita kama icon, lakini nilikuwa sifahamu kama ni Mama Triple D. Okay, labda tukitoka kwenye hilo eneo sasa, tuangalie upande mwingine. Harusi yako na Meshack, labda tukipita hapo kidogo, ilifanyika wapi? Mwaka gani? Kwa ufupi sana.
Asante ndugu mtangazaji.
Naam, naam, naam.
Yaani wewe una maswali ya uchokozi sana.
Nafasi yako leo. Naam.
Nimefurahi sana kunikumbushia mbali.
Ehe. Jimwage hapo sasa.
Yaani mimi nimefunga mwaka 2006 mwezi wa 5 tarehe 13.
Okay.
Mpaka sasa nina miaka 15 ya ndoa na mume wangu mzuri Meshaki, kipenzi wangu mwenyewe Meshaki.
15. Mlifungia kwenye kanisa gani?
Kanisa la TAG Ukonga ambalo lipo anachunga mchungaji Spia Mwaipopo.
TAG Ukonga. Kwenye madhabahu ile ile?
Hiyo hiyo.
Vipi pale siku ile, siku ya harusi nawe ulipiga magoti kidogo pale madhabahuni pete au?
Kwenye
Siku ya harusi pale.
yani wakati navishwa pete kama heshima fulani.
Ulipiga magoti?
Kwa kweli nasema kitu cha ukweli.
Nimekuchokoza kidogo hapo. Naam, naam.
Usiige kitu ambacho hauna. Usiige. Mimi msema kweli, mpenzi wa Mungu.
Naam, naam.
Mimi kwa kweli sikupiga goti sababu sina desturi hiyo ya magoti.
Okay.
Naongea kitu cha ukweli.
Wewe ni mtu wa wapi kwani? Ni mtu wa wapi?
Kwetu Lindi mimi ni Makonde kabisa aliyoko.
Amen. Mungu akubariki sana. Asante.
Kwa sina desturi hiyo ya kama Wanyakyusa uburutike ufanye nini. Mimi sina, nilipokea kwa shukurani. Yani nilipokea tu kwa shukurani. Mshukuru Mungu.
Naam, mpenzi mtazamaji, hii ilikuwa ni introduction au tunasema ni ufunguzi wa mahojiano yetu mpaka hapa. Ni kuweza kumfahamu vizuri sana icon wetu wa leo, na kama ulivyosikia kuhusiana na familia yake ameweza kujieleza vizuri mpaka kuweza kufikia hapa. Tunakushukuru sana, endelea kuendelea kutufuatilia, na hapa ni URC Ukonga TV. Ni mahali pazuri, na kwenye kanisa letu la URC Ukonga ibada zetu zinaendelea kama kawaida siku ya Jumatano. Unaweza kupata vizuri sana ibada pale kuanzia saa 10:30, lakini siku ya Ijumaa pia kadhalika saa 10:30 pia tunakuwa tukimwabudu Mungu pale, maombi, maombezi na vitu kama hivyo. Jumapili kuna ibada mbili, asubuhi ibada ya kwanza na pia ibada ya pili. Usikose sana, kuna nguvu za Mungu, watumishi wa Mungu wako vizuri kwa ajili ya kuweza kukuhudumia. Mrs. Meshack Usiri, hivi lini uliokoka rasmi, wokovu, kumpokea Yesu?
Amen. Mimi namshukuru Mungu, niliokoka mwaka 1997 Lindi Nachingwea, ambako ni kwetu, nikiwa shule ya msingi darasa la 6 kabisa.
97. Okay. Hapo ndo rasmi. Aha. Ukaamua mwenyewe hapo sasa.
Nilikuwa natoka zangu shule pita, unajua tena mambo ya wanafunzi, kakuta kusanyiko kubwa la mahubiri.
Naam.
Kwa kweli yale maneno yaliniingia, hususan mimi nimetokea kwenye familia ya Kiislamu.
Okay.
Mimi nilikuwa Muislamu, kwa nikaamua kuokoka mimi kama mimi, na sikuficha nyumbani.
Wewe kama wewe. Okay.
Sikuficha nyumbani. Nilipofika nyumbani nikamwambia leo nimekutana na injili ya walokole. Maana mara nyingi waga tulikuwa tunawatania tania tu walokole.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mama, mimi nimeokoka.
Okay.
Mamangu hakusema lolote, akasema bwana, ni maamuzi yako wewe na Mungu wako. Namshukuru Mungu kwa hilo, sababu mimi nilikuwa naishi na mamangu tu, babangu alifariki tangia mtoto, sijabahatika kumfahamu babangu.
Okay. Sawa. Sawa, asante sana kwa ajili ya hilo. Na huduma yako sasa, kama tulivyoona ulivyotugusia pale juu kwamba wewe ni mwimbaji, ukatuonyesha hapo. Huduma yako ya uimbaji ilianzaje? Tunatamani tupate ile origin, ile starting point, siku ya kwanza kumtumikia Mungu, au ulivyogundua uimbaji huko ndani yako ilikuwaje, au ni kipindi gani hicho?
Huduma yangu ilianza mwaka 97 baada ya kuokoka, nilipofikisha miezi mitatu ya wokovu.
Ndio.
Pale ndipo Bwana akaachilia kitu ndani yangu.
Okay.
Akaachilia talanta ya uimbaji. Kwa mimi kama mimi sikujijua, yani nilikuwa naichukulia kama kawaida, lakini nakumbuka kuna mwalimu wangu ambaye ni mwalimu wa kwaya aliyogundua kitu ndani yangu, anaitwa Mwalimu Pius.
Okay.
Kwa pale pale EGT Nachingwea.
Nachingwea. Aha, sawa. Na hapo hapo labda niulize kitu kingine. Kitu gani cha kwanza baada ya kugundua hicho kitu, Kama kuna kitu ndani yako, tukio la kwanza kwanza kulifanya la uimbaji ambao unalikumbuka, kipindi hicho kabisa cha nyuma, kipindi cha kwanza kabisa, tukio gani?
Matukio yako mengi, lakini ngoja niongee ile ambalo siwezi nikalisahau.
Naam.
Nakumbuka baada ya mwalimu kutambua kitu kilichopo ndani yangu, kawa ananihamasisha kwenye kujiunga katika kwaya.
Ndio.
Kweli nikajiunga. Ilikuwa mwezi wa 4, tunakimbilia Pasaka. Mwalimu akanifundisha wimbo wa Pasaka. Mimi ili ni solo, yani niimbishie ndani ya kwaya.
Okay.
Jamani.
Ehe, ehe.
Unajua mwanzo ni mgumu.
Ehe.
Moja kituko nilichokifanya sasa.
Ndio.
Nimefanya mazoezi mpaka Jumamosi. Kwa hiyo mwalimu na wanakwaya wanajua kabisa huyu Jumapili atafanya nini? Atatokea na ataimbisha.
Atatokea.
Uliza.
Ehe.
Roho ya hofu acha iniingie ndani ya moyo wangu.
Kwa hiyo kawauza.
Sikutokea kanisani wala kwenye kwaya yenyewe. Bahati nzuri mwalimu ni mwalimu tu, aliimbisha mwenyewe na mambo yakakaa sawa.
Okay.
Baada ya kumaliza pale kuhudumu, alipomaliza ibada akakimbia kuja kuniangalia nyumbani, una tatizo gani?
Ndio.
Nikamwambia hali halisi, sikumficha mwalimu, nilikuwa naogopa kusimama mbele za watu
Okay.
kuimba mimi, wote niangalie mimi, siwezi mwalimu. Lakini namshukuru Mungu, mwalimu wangu yani hakuchukia katika lile, alijua tu, alijua, si unajua mwanafunzi eh?
Naam.
Lakini namshukuru Mungu akanisaidia, basi mambo yakawa sawa.
Hiyo hali ya hofu ile ya kwanza mpaka leo bado ipo au hakuna tena?
Hofu ya kuimba mbele ya kundi sina, Mungu ameiondoa kabisa.
Nini ambacho ulijifunza kutoka kwa yule mwalimu wako wa kwanza?
Kitu kikubwa ambacho nimejifunza kwa yule mwalimu wangu Pius, ni roho ya upendo, rafiki yangu.
Okay.
Roho ya upendo, na nadhani nimekusimulia hichi kisa.
Yes.
Ingekuwa mwalimu mwingine ambaye hana roho ya upendo, angekasirika, nani asingenipa tena wimbo wote wa kusololea, lakini aliniaminia akaendelea kunipa kusololea na kusolo na kusolo ndani ya kwaya.
Yeah.
Kwa hiyo kikubwa nilichojifunza mimi ni moyo wa upendo wa yule mwalimu. Basi.
Unawaambiaje walimu wengine ambao wako katika kuweza kuwafundisha watu ambao wako kwenye hatua za kwanza kama wewe jinsi ulivyokuwa, lakini sasa inakuwa ni ngumu, wengine wakiangalia watu wanakuwa wagumu kuelewa. Unawashauri nini katika hii nafasi ambayo umeipata?
Aha. Yaani hilo ni swala la walimu wote, sababu mimi pia ni mwalimu.
Okay.
Usiwe na hasira na kundi.
Sawa. Hiyo moja.
Usiwe na hasira na kundi kabisa kabisa kabisa. Unajua kila mmoja ana ufahamu wake.
Ndio, kweli.
Kila mtoto amezaliwa kivyake vyake. Unakuta mwingine ana uelewa ana uharaka wa kuelewa na mwingine ni mzito, lakini wote wewe kama mwalimu jitahidi kwenda nao sambamba ili wote waweze kufaulu katika kile ambacho unakifundisha.
Kweli. Sawa sawa. Okay. Mpenzi mtazamaji, tunakushukuru sana. Tunaendelea kuweza kupata mambo kutoka kwa icon yetu ya leo, anaitwa Angel Usiri. Na ukitaka kutufuatilia vizuri, tuna account zetu kwenye Facebook. Ukitufuatilia vizuri kwenye Facebook utatupata, lakini pia kwenye YouTube kama hivyo unaweza kutufuatilia, na hapo kuna vitu vyetu vizuri sana. Tukirudi tena kwako sasa. Upande mmoja wewe ni mama, lakini tumeona upande mwingine wewe ni mtumishi, lakini tukaona tena upande mwingine wewe ni mjasiriamali, eh? Sijakosea hapo?
Kabisa.
Biashara biashara na vitu kama hivyo.
Kabisa.
Unajigawaje kwenye haya maeneo matatu?
Unajua kila jambo lina wakati. Kila jambo, nikisema kila jambo lina wakati wake, na maana kabisa.
Sawa.
Kwa mfano, nimesema mimi ni mama, mimi ni mwimbaji binafsi, pia mjasiriamali, pia ni mwalimu pia wa kwaya na vikundi tofauti tofauti.
Ndio. Okay.
Siku zote nianze kwa habari ya huduma kwanza.
Sawa.
Siku zote mara nyingi ninapotoka hapa labda kwenda kufundisha sehemu nyingine, huwa zile ratiba zao haziwi asubuhi.
Okay.
Haziwi asubuhi, mara nyingi ni jioni kuanzia saa 10.
Saa 10 10. Sawa.
Kuanzia saa 10 pale mpaka saa 12, na ratiba zingine nakuja saa 1 mpaka saa 3. Yote mambo yanaenda. Lakini kwa huu muda Wa saa 11 alfajiri mpaka hiyo saa 10 hapo ni muda mzuri sana. Yaani ni muda ambao unanitosha mimi kama mimi kufanya mambo yangu sawa katika familia yangu.
Okay. Okay.
Nikimaanisha asubuhi ukiamka unafanya mambo yako na kisha watoto wamekunywa chai wanaondoka zao shule saa 12 shaondoka. Asubuhi pale wanafanya fanya mchakato mpaka saa 3 najua watoto wote washaondoka shule, unatoka unafanya mizunguko yako ya kiujasiriamali yako. Baadaye mida saa 9 unarudi zako unafanya mchakato wa mambo ya jioni.
Ndio.
Kama una ratiba na sehemu fulani labda ukafundishe sehemu fulani, kwa unajua hapa nikirudi una muda wangu huu mpaka saa 8 inatosha. Kwa saa 9 wewe unanyanyuka unaenda kwenye mambo yako mengine, ila pale utakuwa ushatengeneza mambo yako vizuri. Kama nilivyokuambia kwamba kila jambo lina wakati. Kwa hiyo najua kupangilia mambo yangu na mambo yanaenda sawa, na katika hilo hamna vurugu na hakuna ambacho kinaathirika kabisa.
Naam. Kama unavyofuatilia kipindi chetu kinaitwa Icon, Gospel Icon. Na tunavyozungumzia icon, ni mtu fulani ambaye ana kitu kizuri cha kuweza kusema na kuwasaidia wengine. Kwa hiyo ninaamini kabisa kama uko mwanamama hapa sasa unatutazama, umeshaona jinsi ya mgawanyiko wa kazi, mgawanyiko wa majukumu unavyofanyika, utengaji wa muda, kuhakikisha kwamba kila jambo linafanyika kwa wakati wake, alafu Mungu naye anapata nafasi. Kama tunavyosikia kwa icon yetu ya siku ya leo hapa, Angel Usiri. Mpaka wakati huu ambapo tunaongea hapa, una kwaya ngapi ambazo tayari umeshazitrain, umezifundisha mpaka hivi sasa kama mwalimu?
Kwaya ni nyingi, nitazitaja baadhi tu.
Okay. Sawa.
Kwaya pia na waimbaji binafsi wasaidie kwa sehemu.
Ndio. Yeah.
Kwa sasa hivi ni tukianzia hapa kanisani, hapa kwetu kanisani kwetu, kanisani kwangu mimi TAG Ukonga kwa mchungaji Spia Mwaipopo, ambako natumika kama mwalimu wa kwaya, mwalimu wa CMF, mwalimu wa WWK, mwalimu wa Praise,
Sawa. Ndio. Okay. Crazy. Okay.
Hata waimbaji binafsi kuna baadhi pia
Na una support, sawa sawa.
ni mwalimu wao mimi.
Okay. Aha. Na kwaya za nje kidogo hapa Dar es Salaam.
Kwaya za nje hapa natumika kwenye kwaya ya wana wa Asafu.
Sawa.
Alafu kwaya za nje kuna Vingunguti mikoani, Vingunguti, yani kwaya ambazo hazina bado majina bado.
Ya, mimi natamani zile ambazo umezisaidia kwa namna moja ama nyingine kwa neema ya Mungu, mkono wako au talent yako ile Mungu aliyokupa imeweza kusababisha kuwasogeza kidogo kwaya yote ile. Ndio.
Kwaya ni nyingi sana nilizofundisha hapa Dar es Salaam na mikoani.
Okay. Sawa.
Kwa hapa kanisani mimi nina hudumu kwenye kwaya ya wana wa Asafu, kwaya ya wanawake watumishi wa Kristo pamoja na CMF.
Unaona sawa. Sawa.
Kwa sehemu nyingi
Ya wanaume.
kwaya ya baba CMF, pia ni mwalimu pale.
Okay, ya wababa. Okay.
Alafu pia kwa hapa Dar es Salaam niko sehemu tofauti tofauti, ila tu nitataja baadhi.
Okay, sawa.
Vingunguti pale ninahudumia kwaya mbili, kwaya ya vijana pamoja na kwaya ya kanisa.
Okay.
Mikoani nitataja tu pia chache, Iringa kule, Iringa Ipogoro.
Chache sawa. Ipogoro.
Huwa nikienda nasimamia baadhi kidogo, sababu mimi nakaa huku sana.
Okay. No.
Kwa hiyo nikienda kwa sehemu nasimamia, toka kienda Mtwara kwetu
Sawa sawa. Naam.
kama kawaida. Nashukuru Mungu na nasimamia pia kule nikienda, lakini si unajua tena mpaka nipate likizo, nikienda pale mambo yanakuwa mazuri.
Okay. Okay.
Hata kwa waimbaji binafsi ambao nimeshirikiana nao ni wengi wengi.
Wengi. Mfano, kwa mfano labda.
Kwa waimbaji binafsi naanza na Emmanuel Mgogo, naye nilimsaidia nyimbo zake mbili.
Okay.
Boniface Mwaitege nilimsaidia wimbo wake mmoja, alafu na Kuna yule mwanamuziki mkongwe siku nyingi sana, Cosmas Chidumule, ile albamu ya Yesu ni Bwana siku zote tunaimba sie kabisa.
Nani huyo? Ah, Chidumule. Ah, okay. Tangu kipindi kile ulikuwepo? Sawa sawa.
Alafu na tulikuwa na magrupu tofauti tofauti.
Okay.
Kuna kundi ambalo lilikuwa linaitwa Hosana Group.
Ndio.
Tulikuwa kutajia mtu ambaye ana jina yule ananie tunaye Mungu. Huo wimbo, kuna wimbo ambao wa Moshi,
Ni wa Arusha, ni wa Arusha. Moshi. Okay.
Ila sasa kundi letu lilikuwa hapa Dar es Salaam, tukafanikiwa kurekodi albamu ya nyimbo 8 ambayo kuna wimbo fulani ulisikika sana, jina la Yesu, jina hili.
Na. Ah.
Yeye aliimba hiyo chorus, mimi nilikuwa naimba mabeti yote.
Ah.
Pale tumefanya kazi pamoja. Alafu tu
Sasa huo wimbo mimi nimeusikia muda mrefu sana.
sasa upo mdogo, mimi ni wa muda mrefu sana.
Wakati huo ndo naanza kukua kua.
Sema tu unajua Mungu amenijalia ardhi hii na mfinyanzi huu Mungu ambaye ameweka kidogo, namshukuru Mungu.
Ah, nimeamini. Kwa sababu ya nyumba mimi nimesikia muda mrefu.
Ni muda mrefu, ni muda mrefu.
Ndio. Okay.
Alafu na tulikuwa na kikundi kingine cha Mwimbieni Bwana kinaitwa Mwimbieni Bwana, ambayo tulikuwa na Boni Mwaitege ile kabla hajarekodi utanitambuaje.
Naam, naam, naam.
Tulikuwa kwenye grupu la watu 10.
10.
Watu 10 hao walipatikana vipi? Kulikuwa na mchujo hapa Dar es Salaam kupitia redioni.
Naam. Okay. Radio gani kipindi hicho?
Redio wapo.
Ai, wapo hii. Okay. 98.1. Okay.
Redio wapo, afu na Praise Power pia. Kuna kama wanaokumbuka, wale wanaokumbuka, kuna studio moja ilikuwa inaitwa FM.
FM Studio. Hiyo si ilikuwa
Ilikuwa kule Kinondoni.
Kinondoni. Okay.
Sasa yule aliandaa kipindi cha mchakato wa waimbaji, yani kutafuta waimbaji. Sasa tulijitokeza watu wengi. Siku ya kwanza tulikuwa watu 40 na kitu hivi. Lakini Mungu akanisaidia, mimi nikawa mtu wa kwanza, kwa hiyo nikapatikana kwenye mchujo wa kwanza.
Wow. Naam, naam, naam.
Wakaenda tena kundi lingine, kwa hiyo kila kundi lilikuwa linatoa mtu mmoja mmoja.
Mmoja.
Kwa hiyo baada ya kutoa kundi moja, watu kupatikana watu 10 katika yale makundi tofauti tofauti, tukaja tukaunganishwa tukawa kundi hili moja lenye watu 10.
Wenye watu wangapi? Watu 10. Okay.
Watu 10. Ninakumbuka baadhi kwa kweli, sababu ni muda mrefu.
Okay. Sawa sawa.
Ninamkumbuka Boni Mwaitege, afu Neema Rafael Kipangula, alafu na Papa Lutumba na Mkongo mmoja hivi, ni mchungaji mmoja ambaye pia nilimba naye, Mkongo mmoja hivi.
Tumba. Okay, okay, okay. Sawa.
Alafu na Catherine Kiambiki yule Yesu anaweza yote, Yesu anaweza yote, na Mwansasu pia ni Mkongo.
Na. Wanikumbusha mbali sana. Yule mama ameolewa huko Zambia huko, sijui wapi huko Kongo huko. Okay?
Basi kwa hiyo tulikuwa na waimbaji wengi wengi tu, Catherine Kiambiki yule Yesu anaweza yote, kuna Mkongo mmoja anaitwa Papa Lutumba, alafu kuna ni mchungaji sasa hivi, alafu ipo Boniface Mwaitege sasa hivi pia naye ni mchungaji, na ni Neema Rafael Kipangula ni rafiki yangu pia.
Okay. Okay. Mchungaji. Okay, okay.
Yani wengi tulikuwa wengi, na Lusekelo Samuel, yani tulikuwa wengi wengi tu wengi.
Lusekelo Samuel, okay.
Baadaye wote ni wachungaji.
Lusekelo Samuel mtumishi, Papa Lutumba mtumishi. Bwana Mweteke, wewe bado utumishi? Mchungaji.
Mimi nipo kwenye utumishi huu wa uimbaji kwenye kundi la mimi mchungaji wa kiwalimu walimu tu.
Okay. Sawa sawa. Nimeelewa. Ehe. Ehe.
Basi kwa hiyo hapo tukawa tumeunda hilo kundi, tumerekodi kila mmoja wimbo mmoja mmoja kwanza.
Ndio. Naam.
Baada ya hapo tukatengenezewa wale ambao walionekana kidogo ndio hivi, tukatengeneza albamu.
Yes. Aha.
Kwa mimi albamu yangu akanisaidia pia nani Cosmas Chidumule.
Tumule.
Ilikuwa inaitwa Mungu anaangalia moyo.
Mungu anaangalia moyo.
Moyo, Mungu anaangalia moyo. Nakumbuka kama nakumbuka.
Okay.
Ni muda mrefu sana.
Kwa hiyo una albamu ngapi mpaka sasa?
Basi kwa sasa hivi nyimbo ziko nyingi, ila kwa sasa hivi nina albamu ya pili, ile ya kwanza hii ambazo yani zimewekwa kabisa kwa kuuzwa ni mbili.
Okay.
Nyimbo pia ziko nyingi bado, ila muda si mrefu zita.
Zitatoka.
Kwa hilo kundi tukatengeneza nyimbo kila moja moja moja. Baada ya hapo tukatengeneza albamu, achana na wimbo moja moja na albamu pia kwa watu ambao kidogo tulikuwa tuna Mungu ameweka kitu fulani.
Oh. Neema, yes.
Unajua neema tumezidiana.
Kweli kabisa.
Baada ya hapo bosi wetu Ambaye alikuwa anaitwa mwenye ile studio ya FM studio alikuwa anaitwa Felician Muta.
Okay.
Ehe, ndio kirefu cha kifupi cha kirefu cha FM studio.
FM. Maana mimi FM studio nimeanza kuifahamu kuna kipindi cha nyuma niko nyumbani, nikirudi shuleni nasikia vipindi ile saa moja moja.
Unasikia tu.
Muda nikawa napata shauku, kumbe na wewe ulikuwa unahusika husika huko.
Sana. Mimi yani kabisa nani alikuwa anapenda sana pia twende mara kwa mara redioni kwenye nani mahojiano pia.
Okay. Aha, tuendelee hapo sasa.
Kwa hiyo akaomba yule bosi yetu akasema naomba mtengeneze wimbo. Yaani tunatengeneza chorus, afu kila mmoja anajaza kibeti chake.
Chake.
Ehe, katika watu 10. Basi kama unakumbuka tukatengeneza kipambio kimoja hivi kinaitwa ile fungua moyo wako Bwana Yesu aingie, ambaye Boni ameanza mimi nimefuatia. Ile fungua moyo wako Bwana Yesu aingie. Hiyo.
Okay.
Ameanza Boni mimi nikafuatia.
Kweli?
Hapo rehema zake Mungu ni za ajabu ni mimi. Alafu na wengine kila mmoja na mkongo yule akatumbukiza konge la mote maana ya vitu tofauti tofauti.
Okay.
Yani kwa kweli nakumbuka mbali sana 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 sana.
Okay.
Kwa hiyo katika huduma hii sijaanza leo.
Amen.
Ni kitu ambacho kipo muda mrefu sana na
Okay. Asante sana. Mpenzi mtazamaji, kama unavyotufuatilia, tunaendelea kuweza kupata vitu vizuri kama unavyovisikia. Ni vitu vya zamani, kumbe mtumishi wa Mungu ameanza kumtumikia Mungu kwa kirefu sana tangu hapo nyuma. Na mpaka leo bado anaendelea akimtumikia Mungu. Kwa hiyo ndio maana tumekuwa naye hapa ili kuweza kupata hivyo vitu, kujifunza hapo kama unavyoona. Kipindi ambacho unaendelea kukifurahia sasa hivi katika muda huu kinaitwa Gospel Icon Leo ndani ya URC Ukonga TV. Na leo tunaye mgeni wetu, kwa kukumbusha, tunaye mgeni wetu mzuri kabisa, mtu wa Mungu sana, anaitwa Angelina Usiri au Mrs. Meshack Usiri. Hapa tulipo ni Ukonga Revival Church, inapatikana hapa Dar es Salaam Ukonga. Ibada zao Jumatano, Ijumaa, Jumapili ibada ya kwanza na ibada ya pili nzuri kabisa, utabarikiwa. Karibu sana. Ukifika kituo cha magereza kwa ile Pugu Road, barabara inaenda Pugu, shuka pale basi dakika chache ukitembea utakuwa umefika hapo kanisani vizuri kabisa. Basi tuendelee tena kuweza kupata vitu fulani kutoka kwa icon wetu Angelina Usiri. Angelina, kuna wimbo ambao mimi nimeusikia wa kwako unaitwa Ahadi za Bwana ni Amina na Kweli. Kwanza wewe utunzi wako unakuwa vipi? Kutoka kwenye neno la Mungu, unasoma neno unapata, au ukilala unaota, au ukisikiliza mziki unaandika, ukiwa kwenye safari unapata wimbo, inakuwaje? Utunzi wako unakuwa kwenye aina gani?
Swali lako zuri, zuri sana sana. Kumbuka Mungu ni wa majira yote.
Okay.
Mungu ni wa nyakati zote. Kwa uliponiuliza kwamba swali lako ulivyouliza kwamba utunzi wangu unakaa, yani naupata katika hali gani?
Hali gani? Yes.
Ehe. Bwana, sisi mara nyingi tunaongozwa na Roho Mtakatifu.
Okay.
Roho Mtakatifu ndio dira ya muamini siku zote, ama Roho Mtakatifu ndio dira ya Mkristo.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo mimi sina muda maalum wa kukaa na kuanza kutunga nyimbo. Naweza kushangaa usiku. Hiyo mara nyingi sana mume wangu ni shahidi. Sana. Ninamwacha kitandani. Saa 8 naamka, watu wametulia, wenzangu wote wamelala. Yaani naanza unashangaa kitu Roho Mtakatifu huwezi ukambishia Roho Mtakatifu. Kitu kimekuja, yani unaamshwa. Si unajua saa 8 ni usingizi mzito sana pale.
Yeah.
Lakini unaamka, unaitii sauti ya Mungu, basi unaanza kuandika kile ambacho unakisikia, unaanza unaandika. Ama mara nyingine kama ulivyosema safarini, ukiangalia huko safarini unashangaa unapata ujumbe, ama unatembea tu kawaida, ama upo katika shughuli zako, katika harakati za kupika, unashangaa kitu basi pale unafanya mambo. Shukuru Mungu kwa hiyo. Kwa hiyo mimi utunzi wangu sisemi kwamba nakaaga natulia si ndio naanza kuandika. Hapana, mimi namsikiliza Roho Mtakatifu, kinapokuja hapo hapo nakifanyia kazi.
Huu wimbo wa Ahadi za Bwana ni Amina na Kweli, kwa nini wimbo huu uliutunga?
Kama nilivyokuambia rafiki yangu. Yaani mimi nilikaa siku hiyo. Tena ilikuwa ni usiku. Usiku mida saa 8 kama sikosei. Nikasikia kitu kinaimba tu. Ahadi za Bwana ni amina na kweli, Nikasema asante Mungu kwa kunipa ujumbe. Sababu Mungu akiahidi ameahidi tu.
Yeah.
Mungu tofauti na wanadamu. Mwanadamu anaweza, mimi naweza nikakuahidi bwana, we kwenye harusi yako mimi nakwambia nakuandalia labda laki kadhaa, mimi peke yangu. Siku imetokea mimi nikaingia chaka, lakini Mungu akisema amesema.
Hamna kitu.
Yaani yeye waga analithibitisha neno lake, na Mungu waga hasemi uongo hata siku moja.
Mungu akisema amesema, na huwa analithibitisha neno lake.
Amesema neno lake.
Chukua hiyo mpenzi mtazamaji. Tunakushukuru sana kwa ajili ya hilo jibu zuri. Tunapoelekea mwishoni mwishoni kabisa, katika haya yote ambayo umeweza kutuelezea na hizi huduma mbalimbali ambazo unazifanya, changamoto zipi unakutana nazo sasa?
Changamoto ni nyingi. Mimi kama mama, unajua mwanamke una mambo mengi.
Yes, kweli.
Unakuta labda unatakiwa labda sehemu fulani saa fulani, huwezi ukatoka nyumbani bila kukamilisha kila kitu.
Naam.
Yaani unatakiwa kwanza usilaumiwe sehemu yoyote. Kwenye huduma usilaumiwe, na katika familia yako usifanye nini, usilaumiwe. Mama katuacha pata kutupikaje tupikia, hiyo sio nzuri. Kwa hiyo changamoto inakuwa sababu sina mtu wa kunisaidia. Vyote vinanihusu mimi mwenyewe, vinanitegemea mimi mwenyewe. Kwa hiyo katika harakati zile pale zile unaweza kukuta sehemu nafika tofauti na ule muda ambao tumekubaliana. Hiyo kwangu mimi nahisi ni changamoto kubwa sana.
Tunashukuru kwa mambo yote ambayo umeweza kutupa pamoja na mtazamaji. Kwa kweli tumefurahi, tumekusikia na tumejifunza vitu vingi. Mwisho kabisa, kwenye maisha ya kawaida, jambo gani ambalo wewe unalipenda zaidi kwenye maisha ya kawaida?
Mimi napenda bwana amani.
Amani. Okay.
Amani naipenda sana ndani ya maisha yangu.
Sawa.
Unajua amani ni chanzo. Hata Biblia yenyewe imesema kwamba tafuteni amani.
Amani.
Umeona? Amani ndio kila kitu.
Sawa.
Kwa binafsi napenda sana amani.
Sawa sawa. Na kitu ambacho ukipendi pendi sana wewe ndani yako sasa, yani wewe hapa kwenye maisha yako kawaida.
Katika maisha yangu kitu ambacho sikipendi ni pale nimeanzisha jambo lisifikie mwisho.
Ndio.
Huwa sipendi. Sipendi, yani sipendi. Nimeanzisha jambo fulani alafu sifikii yani mwisho wake. Unajua kila jambo lina mwanzo na mwisho. Sasa unakuta yani kuna
Aha. Kwa hiyo wewe kiufupi ni mtu ambaye unatamani ukianzisha jambo fulani basi
kitu na kiende vile ambavyo nimepangilia kiende.
pangilia. Aha. Unawashauri nini waimbaji wenzako, walimu kama wewe? Nini ushauri wako kwao?
Mimi nina neno moja tu kwa walimu wenzangu ama waimbaji wenzangu. Neno ambalo ninalo juu yao ni kufanya kitu kwa uaminifu. Kufanya kazi ya Mungu kwa uaminifu. Mungu amekuamini, amekuweka katika hiyo nafasi.
Sawa.
Kuna wengine wanatamani wawe kama wewe, lakini wanashindwa. Sasa unapokosa uaminifu mbele za Mungu, unamhuzunisha Mungu. Mungu ana mamlaka yote, anaweza akafanya anavyoweza kufanya, mwisho wa siku umaarufu wako ama kitu chako kikaishia pale. Kwa hiyo wafanye kazi ya Bwana kwa uaminifu. Ndio ushauri wangu mimi.
Na wanafunzi ambao mnakuwa mnawafundisha nao ushauri wako?
Kwa wanafunzi ambao tunawafundisha, kikubwa kwanza ni utii. Unakuta sehemu nyingine kabisa tunafundisha wengine yani wametuzidi umri ama mimi ni mdogo kwao, lakini kikubwa kabisa kinachozingatiwa, maadamu nimewekwa kwa nafasi ile pale kama mwalimu, Mungu ameniamini katika ile nafasi. Kwa hiyo kikubwa ni usikivu na utii kwao. Siku zote mtu mtii, najua kabisa mambo yake yoga yananyooka na anafikia lengo, sababu anasikiliza kile ambacho mwalimu anaongea. Kwa mwanafunzi mimi napenda nimuhusie kwamba awe na roho ya utii kwa mwalimu wake ama kiongozi wake ambaye anamfundisha ama amesimama mbele yake.
Okay. Now, roho ya utii ndio inayohitajika kwa wale wanafunzi au wale wanaotamani kuweza kuwa bora, kuweza kuimprove kwenye habari nzima ya uimbaji.
Na kumtumikia Mungu kwa ujumla. Angel Milanzi, tunakushukuru sana.
Asante sana.
Umekuwa na sisi, umekuwa mtu wa baraka sana kwenye kipindi chetu. Mungu akubariki sana kwa yote, kwa muda wako. Naomba wasalimie sana huko nyumbani, kina Dani, wakina Devi, wakina Debora, wasalimie sana, waambie anko nipo nawapenda, pamoja na Mr.
Sawa sawa.
Usiri.
Sawa sawa.
Mungu akubariki sana.
Amina, mimi napenda kukushukuru.
Naam.
Asante sana.
Na asante sana.
Mungu akubariki sana.
Amen. Naam, tumefikia mwisho kabisa wa kipindi chetu kizuri kinaitwa Gospel Icon Leo ndani ya URC Ukonga TV. Umetufuatilia vizuri na sisi tumeweza kukupa mambo mazuri sana. Tunakushukuru kwa kweli, kwa kweli tunakushukuru na tumefikia mwisho sasa. Nyuma ya kamera alikuwa mtu mmoja anaitwa Mandago MVP. Yeye ni msababishaji vizuri sana wa mambo haya mazuri HD kama unavyoiona. Na mimi binafsi mtangazaji wako, mwenyeji wako naitwa Festo, Festo. Karibu sana, endelea kuwa pamoja na sisi Ukonga Revival Church. Mungu akubariki sana. Gospel Icon Leo. Mungu ni